Kuta kuna lijamaa huko alimpi hela, alimpi chochote, linamnyima tu attention, anachapa. Hey yo, what's up? Welcome. So it's Joram here. Kwa leo specific naenda kuongelea topic ambayo ni very very interesting. Ni kitu ambacho nimesha discuss kwenye video zilizopita, lakini sijakielezea vizuri. Kwa kuna video hapo chini, nimekuwa inspired sana baada ya kuongelea hiyo video kuhusiana na female hypergamy na nini, kwa nini wanawake ni wakatili, nikawa inspired sasa kuongelea hii video ambayo naenda kuongelea. That's why ni very necessary uka like, uka subscribe, kwa sababu hiyo content iliyopita ni very important. Unaweza usielewi video vizuri kwa sababu tu hujacheki hiyo video hapo chini. Value ya mwanamke sio accomplishment, sio kwenda out there na kupambana na wanaume, sio kwenda kushindana na Ommy Dimpoz kuimba, sio kwenda kuparangana na Cristiano Ronaldo kucheza mpira, sio kushindana na Mo kufanya biashara. Mara nyingi hata wanaume hatupendi mwanamke ambaye ni accomplished, ana mahela, hatupendi kwa sababu sisi hatujajawa program tupende hivyo vitu. Mbona, kwa nini sasa tuna admire mwanamke? Tuna admire mwanamke for her beauty. Kwa automatically her value inakuwa attached na beauty, thamani yake inakuwa attached na beauty, afu ingine ni promiscuity. Kwa demu, the less bodies she has, kwa the less body she has, the more valuable she is, na pia the more beautiful she is, the more valuable she is. Kwa ukiona kama dem ni mzuri sana, basi anakuwa anapata attention nyingi. Kama demu wa hajazini sana, automatically anakuwa desired. Hata society imesha decide hivyo. Demu ambaye ameliwa sana ni malaya, afu wanaume hatutaki mwanamke malaya. Una hiyo focus sana na promiscuity na umalaya wa mwanamke, tu focus sana uzuri na kwa nini anapata attention kutokana na uzuri wake, na kwa nini sasa tusio tunampa attention, na kwa nini kotiririka. So mwanamke kwa sababu value yake iko attached na her beauty, the only people ambao wanaweza waka decide kwamba yeye ni valuable enough au yeye ana thamani ni wanaume. Kwa the more beautiful she is, the more men she attracts. Ndio kwa kadiri anavyozidi kuwa mzuri ndio jinsi wanaume wengi wanavyozidi kumtamani, wengi wanazidi kumDM, wengi wanamuomba namba, wengi wanamtongoza, wengi wana, si ndio? Hata wewe demu mzuri una uhakika kabisa huyu ana namba za mabwana hata 700. Kwa sababu gani? Kwa sababu naturally men were drawn towards beauty. Sasa mwanamke, imagine mwanamke atoke afu hakuna mwanaume anamsemesha, hakuna mwanaume anamwambia mambo, hakuna mwanaume anamtongoza, hakuna mwanaume anamDM, hakuna mwanaume anataka mazoea naye, automatically anajisikia vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu beauty ndio value yake. Kwa hiyo atajiona sina value, sina value mimi, kwa nini hao mwanaume wanitaki? You see, kwa the only reason mwanaume anakuwa attracted au mwanamke anapata value na anapata attention ya mwanaume ni kwa kuwa beautiful. Sasa with the introduction ya internet, wanawake wamekuwa na unlimited attention. Yaani demu anaingia tu TikTok, anatikisa matako kidogo, wanaume mnachanganyikiwa. Anaingia IG, ana post picha amevaa tight, amevaa suruali imenanilia, afu anabinua matako kidogo, likes nyingi, mama we ni mzuri, ah, mama nimependa hilo kalio. Yes, kwa sababu that's where her value is. Sasa plot twist, unapataje sasa wewe mwanamke kama kila mtu wewe mwenyewe ukiwa unamtokea unampa attention? Oh, wafu unamtaka, unampataje? Umeona? Withdraw attention. Guess what? Wale majamaa ambao watumi message, wale majamaa ambao hawampigii simu ovyo, wale majamaa ambao hawamwandikii SS, wale majamaa ambao hawamtaki kumuonaona ovyo, wale majamaa ambao wanakaa mbali nao ndo wanaowataka. Kwa nini? Imagine sasa wewe value yako iko attached na beauty, afu kuna lijamaa huko alikei hata hiyo about your beauty, ajali, hataki hata kuona. Kama mfano wa Yesu ile kwamba kondoo 10, mmoja akipotea anaacha hawa tisa, anaenda kutafuta huyo mmoja. Exactly, na hao mademu wako hivyo kwamba ana kundi hili la wanaume zaidi ya milioni 1 ambao wanamDM kila siku, ambao wana like, wamemfollow kila siku, lakini kuna huyu mwanaume huyu mmoja huko anamkimbia, amtaki, anaacha hao wote, ana value yao hai, thamani yao eti nanilii umuhimu wao hamna, mpaka apate attention ya huyu jamaa huyu mmoja huyu ambaye anakimbia. Kwa hiyo sasa kama mtu anakimbia akawa anamchase, automatically anaanza kuchase. Sasa you need to be the guy ambaye hampi demu attention, kwa sababu anaipata kirahisi mno, anapata kirahisi mno. Yani akipost tu picha yake nzuri anapata attention za wanaume kibao. Kwa ukiwa unamnyima attention, unamnyima validation, hajisikii tena vizuri kwamba yes, cheki hao wanaume wote hao nanili, kwa sababu guess what, wana enjoy wakiona umetuma message afu akafungua asijibu, anawaambiaga wenzake, ona jamaa, cheki huyu jamaa mkaka mzuri huyu, afu amenitumia message sija reply. Ana enjoy sana, yes, ana enjoy ukiwa unampigia akawa anaiangalia apokee, wanaona, kwa sababu kila saa na simu yake hapo, ana enjoy, anafurahia kwa sababu haimpi, inampa ile validation kwamba mimi ni mzuri, yes, cheki huyu mpaka huyu ananipa attention, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, afu anaonyesha wenzake kuambia mimi ni mzuri, cheki huyu mkaka huyu, huyu mkaka huyu mzuri, cheki anavyonipa attention. Sasa wewe ukimkacha ana ata automatically unamnyima ile validation, anaichase hiyo validation kwa sababu kama hizi amezipata, anataka ya kwako. Akishapata tu ya kwako fresh, anatoka anatafuta tena mwingine anayemnyima, anakuwa anawakusanya, anakuwa kama jua afu na sayari. Sasa bita hobbiters ndo nyie ambao mnawapa mademu attention. Hata wewe si ndio demu wako unamfanyagaje kila siku morning love, eh? Kila siku au umekula unampigia, mnaongea masaa 6, afu unakuta kuna lijamaa huko alimpi hela, alimpi chochote, linamnyima tu attention, anachapa. Si ko unamnyimaje mwanamke attention? Huwezi tu ukapewa namba ya demu afu simtafute eti akakupata. Ko kuna video nitakuwa naelezea exactly how to do that. Lazima nikuelezee jinsi gani ya kufanya hivyo. Ko ndo maana ni very muhimu sana uka like, comment, uka subscribe, si ndio? Ile next time ujue jinsi gani sasa kumnyima mwanamke attention ili yeye ndo akuchase, kwa sababu guess what, hii dunia bro, hii dunia nikwambie tu kweli, hii dunia imeanza kuwa ruthless, si ndio? The only way, njia pekee ambayo unaweza ka win kwenye hii dating game ni kumfanya mwanamke akutake wewe, so wewe umtake. Ikiwa vice versa, utateseka bro, utatuma sana message, utatuma sana hela bro, utaomba sana mkutane, utambembelezea hiyo hela yako mkale ko, ila akiwa anakuchesa hata hiyo hela utatumia. It's crazy. So yeah, that's why you have to stay tuned. Enjoy life. Peace.